Pata uponyaji kwa njia ya mtandao na mwinjilisti Festo Kihegulo.
Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 we call you Shama, Shama, Shama.
Wanateseka sana. Amen. Ndio. Kwa hiyo kuna watu ambao hivi leo wakilala usiku wanakabwa kila siku, ni kwa sababu wamesahau nguvu ya maombi. Kwa hiyo unamwambia huyu mpendwa anayetusikiliza kwamba akiketi katika maombi maisha yake yatafunguka, yatafunguka kabisa kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na unafikiri mtu asipokuwa mtu wa maombi kuna madhara gani au hasara gani utazipata? Maana tunaambiwa tuwe ni watu wa maombi. Kama mtu hatakuwa anaomba ni madhara gani tutayapata? Karibu tusaidie mtumishi wa Mungu Samson.
Asante sana mwinjilisti.
Amen.
Usipomwomba Mungu kuna madhara makubwa
Yako madhara makubwa. Ndio.
Utakabwa usiku.
Utakabwa.
Mambo yako mengi yatakuwa hayaendi.
Mambo hayataenda.
Maisha yako yatakuwa hatarini.
Maisha yako yatakuwa hatarini usipomwomba Mungu.
Usipomwomba Mungu lazima.
Ndio.
Usipomwomba Mungu, mambo yatanyooka.
Ndio. Mambo yatanyoka.
Kila jambo utakalotenda Mungu atakutendea.
Amen. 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 Hili ni funzo kubwa juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Inawezekana umejaribu kumwomba Mungu lakini haujaona majibu. Endelea kuomba Mungu.
Habari mtu wa Mungu, mwinjilisti Festo Kihegulo wa kanisa la KKKT mtaa wa Ndilimalitembo, Ruvuma, Songea, anakukaribisha kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii.
Natamka kama mwinjilisti Festo Kihegulo, kansa iachia.
Mwenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Mitandao ya kijamii kama vile YouTube, andika Mwinjilisti Festo Kihegulo, Instagram Mwinjilisti Festo Kihegulo, Facebook mpate kwa jina hilo hilo Mwinjilisti Festo Kihegulo, na jina la wafuasi wa Festo Kihegulo, TikTok kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0768040225. Ungana na Mwinjilisti Festo Kihegulo upate uponyaji.